Kwa majina naitwa Hassani Yasin Mjase, ni katibu wa PWAMAO wilaya ya Mkuranga. Kwenye programu ya ukopeshaji wa dawa kwa kushirikiana na wadau Mount Kibo, ni udhamini ambao umekuja na of course tunaofurahia kwa sababu changamoto kubwa kabisa kwa wadau wengi sana wa maduka ya dawa muhimu ni kwamba ni mitaji, na kwa ujio wa Mount Kibo, maana Mount Kibo amekuja kuwa mkombozi. Tunamshukuru sana na of course mwanzo kabisa kwa kujaribia jambo hili kama viongozi ndio tulikuwa wa majaribio, tulichukua mkopo na tukafanya marejesho. Mpango ulipokuwa umeshika umekubali, Mount Kibo akajiridhisha kwamba ni namna nzuri kabisa hii kwa kuwapelekea wadau wengine kama walaji wengine, na tunashukuru wadau wameitika. Wadau wameitika kwa kuchukua kutuma oda. Sasa hivi sio tu Pwani peke yake, mpango umetambaa mbali zaidi, umeelekea huko kusini, mikoa ya Mtwara na Ruvuma yote manake imeenda kunufaika na huu mpango wa ukopeshaji. Kwa hiyo kwa kweli kwa namna ambavyo flow ya watu inavyoonekana, watu walivyoitika, ni mpango ambao umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi kinachoendelea ni maboresho ambayo kimsingi yale mambo ya kufuatana kwamba mtu amechukua dawa kisha afuatiliwe na mkopo wake, hapana. Kwa kushirikiana na media mbalimbali ikiwemo watu wa Vodacom. Watu wa Vodacom wanatutengenezea lipa namba ambapo mkopaji manake moja kwa moja anakopa dawa na analipa akiwa pale pale ofisini kwake bila kusumbuka kuelekea ofisini kwenda kulipa wapi au afuatwe na nani. Manake ni kidijitali. Kikubwa zaidi ni uaminifu, kwa sababu mtu ambaye anataka ukombozi, mtu ambaye amepokea ukombozi kama huu hawezi kufanya uhuni, isipokuwa ni vile tu kwamba aupokee na kutendea haki katika ile namna ya ulipaji. Na kwa jinsi hiyo, kwa wale ambao tayari wameshachukua awamu ya kwanza, manake mkopo huu duration yake, yani kitambo chake ni mwezi mmoja. Kadri ya haja tunalipa mwezi mmoja, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni awamu ya kwanza. Kadri muda utakapokuwa unaendelea, tutaona namna nzuri ya kuongeza muda miezi miwili mitatu, ili kuweza kuona namna gani wanachama wetu wanapata nafuu wa kulipa bila pressure. Lakini kwa awamu hii manake mkopaji akikopa analipa ndani ya mwezi mmoja. Hii ni kumjengea kujiamini yule mkopeshaji, lakini pia wale wakopaji pia kutengeneza uaminifu kwa mkopeshaji. Kwa hiyo kwa namna hii tunashukuru zoezi linaendelea vizuri sana. Kama katibu na washauri wadau wa PWAMAO kuwa waaminifu, manake hii ni bahati. Kwa sababu kama pharmacy ziko nyingi sana ambazo tumezunguka nazo. Tushafanya miradi, tushafanya mashirikiano na pharmacy nyingine, lakini haikutokea kitu kama hii. Hii kitu ni fantastic. Ni kitu special. Yaani ni wao wanatakiwa kuichukulia tu kwa umuhimu na uhitaji mkubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio rahisi mtu akakukopesha kitu kwa kiwango kile kile na ukalipa kwa kiwango kile kile. Yaani anakukopesha 300,000, unalipa 300,000 ile ile tena kwa interval ya mwezi mzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa wapupie na waonyeshe uaminifu na kuthamini kazi zao, kwa sababu ukiharibu kwenye ukopeshaji huu manake unaharibu biashara yako, kwamba sio mtu ambaye unaaminika. Tutashindwa kukusupport hata kwenye vitu vingine vya msingi zaidi.